Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana, ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo saidia kwa sasa. Kwa sasa tuzalishe chakula, tusaidie wakulima wetu, tusaidie kilimo, ituzalishie chakula, ituzalishie mambo ya agro processing, itupatie bidhaa ambayo tutauza nje ya nchi, tuweze kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Tujenge affordable housing, Wakenya watoke katika slums. Tuhakikishe ya kwamba kuna bima ya afya ambayo haibagui nani yako na kazi, nani hana kazi. Tuhakikishe ya kwamba tuko na amani katika taifa letu la Kenya, ili uchumi ikue na sisi wote tujivunie kuwa Wakenya. Sisi ni nchi ya demokrasia. Umesikia vile Atwoli amesema wako na demokrasia kule COTU na kuko na demokrasia everywhere. We want to build a strong, democratic, united, prosperous nation that all of us can live in and be proud of. And it's not going to happen. We are going to make it happen. And it's going to be a product, a prosperous Kenya is going to be a product of decisions that we make. We cannot be prosperous if we don't make the right decisions. We cannot develop if we make the wrong decisions. We must make the right decisions for the country to grow. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Because I owe it to the people of Kenya to make the right decisions. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. If I did not make the right decisions in 2022, if I did not stop the subsidies of fuel and unga and all the other things, we would not be talking today that Kenya is the sixth largest economy in Africa. We would be talking about something else. So tunataka tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi namna hiyo, and I am very confident about the future of our country. Kenyans, we have the best country that we can have. We should be proud to be Kenyans. And we must do whatever it takes to make this country great. We must avoid convenient decisions that only helps us to mark time on the same spot. We must make the decisions that will make Kenya progress and move forward. And I want to assure you that as so long as I'm president, I will make the right decisions that will make this country move forward because I believe in the prosperity of our nation. I want to thank all of you for joining us today in this wonderful celebration of 60 years of COTU, and to commit to you that we are going to work together as partners in building our nation.